Tegemea hata mwitikio uwe mkubwa zaidi, kwa sababu ndiyo mechi ambayo inahitimisha mashindano fulani. Ukifuatilia mfano, chukulia mfano fainali ya kombe la dunia ambayo ilichezewa Qatar, Lusail Stadium. Ule uwanja unachukua watu 90,000 na watu waliohudhuria katika ile mechi ni watu 88,000 na watu walioangalia online ni almost karibia watu bilioni 1.5. Unanielewa? Hiyo ndiyo maana ya fainali. Maana yake ni kitu ambacho kinaenda kuhitimisha na ndiyo kitu ambacho kinabeba lengo kubwa la hayo mashindano. TFF lengo lao kubwa ni kutaka kusambaza sana hii football katika kila mkoa, walau kila mkoa uweze kuzihosti hizi mechi kubwa ambazo zinakuwa zinatokea. Kwa Babati, mawazo yao kwangu nadhani yalikuwa sahihi, lakini hayakuwa na muda mzuri wa kuamua hilo swala. Yaani ulengo la kupeleka mechi Babati lilikuwa ni zuri, lakini sehemu au taarifa huku inatoka Babati wajiandae kwa muda gani, ndilo lilikuwa tatizo hilo.
Ilikuwa sahihi.
Ukifuatilia pitch ukiiona iko sawa kabisa, yani inaweza ikatumika kuchezea mechi, lakini huwezi peleka fainali sehemu kama ile ili jukwaa liko moja linachukua watu karibia 1,000 tu. Ili let me finish this after then utaendelea na mambo yako. Sawa sawa Idi. Kwetu sisi kwenye ule uwanja mpaka siku ya tarehe 23, mimi nafuatilia kuhusu ule uwanja, sikuona kama kabisa kwamba huu uwanja unafaa kwenda kumaliza hii fainali. Yaani niliona kwamba ni maandalizi hafifu yamefanyika kwa muda mfupi na ni maandalizi ambayo ni zima moto kuhakikisha kwamba hii mechi inaenda kutokea. Kwa hiyo uamuzi wa kuhamisha uwanja ulikuwa ni sahihi kwa matakwa na mlengo mkubwa wa mpira wetu wa Tanzania, lakini pia hii Babati wasiitumie kama ni kuwapunguza nguvu. Kwangu mimi naweza nikasema waitumie kama ni booster kwa walipofikia mpaka sasa. Project yao waimalize, waendelee kama wanataka kujenga majukwaa, kuendelea kurekebisha uwanja, waumalize ule uwanja ili mwisho wa siku hizi mechi zipo tu, watazipata mechi nyingi. Lakini pia kikubwa ambacho naweza nikakipeleka kwa TFF, hizi taarifa za mechi ya kuchezeshwa fainali zio zinatoka mapema. Nikichukulia mfano mmoja, mechi ambayo inachezeshwa UEFA fainali mwaka 2026, leo 2024 taarifa tayari ipo. Kwa maana yake maandalizi yanaanza mapema sana kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa katika ubora. Kwa hiyo ubora lazima uanze kuandaliwa mapema. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba fainali zinavyoanza au ligi zinavyofunguka, uwanja ambao utatumika fainali ya FA utangazwe tu mapema ili watu waanze kujiandaa mapema, waweze kujiandaa kuhakikisha kwamba uwanja unaenda kukidhi kile ambacho soka la Tanzania linategemea kukiona kwa sasa.
Na sio maandalizi ya zimamoto.
Maandalizi yaliyofanyika Babati ni maandalizi ya zimamoto, na hata taarifa ambayo Rais Karia siku anaitoa, unaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo, yani taarifa iliyotoa Karia ni kwamba ni uwanja kama wa Mkapa, unachokihitaji kufanya usafi tu. Lakini kwa Babati ilikuwa ni uwanja ambao unapaswa kuanza kujengwa ili mwisho wa siku ufikie katika hiyo levels. Kwa hiyo idea ilikuwa ni nzuri, lakini nadhani haikuwa sahihi kwenda kwa Babati kwa muda huu. Wana mlengo mzuri, lakini Babati kama booster ambao wameipata kuweza kufanya hizi maandalizi ya haraka haraka, waendelee nayo sasa. Mwisho wa siku waweze kukamilisha lile swala ambalo wanalitaka. Ndio maana mimi nimesema kwamba Babati waendelee na kazi ya kukarabati kiwanja chao.
Yaani waendelee na ukarabati, FA tuipeleke pale.
FA, I mean Community Shield inaweza ikaenda kama uwanja uko fresh, watu wakaenda kuburudika pale. Lakini bado kuna michuano mingi ambayo inaweza ikaenda pale. Hata robo finali zitaanza kwenda pale kama uwanja uko kamili. Kwa uwanja ulipo kwa sasa hizi hidi huwezi sema unapeleka mechi pale. Yaani unaweza kuona una mechi inaendelea, grade inafanya kazi uwanjani. Kwa hiyo ilikuwa ni swala ambalo haliepukiki kwa sasa. Kuna gharama nyingi zinatumika, lakini pia tusifanye kwamba wamejiandaa maandalizi yote yale kwa sababu ya mechi ya FA. Wajue kwamba mpira ni kitu ambacho kinaishi, mpira ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo once wanaandaa kitu kizuri, wajue ni kitu ambacho kitawapa manufaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo manufaa au maandalizi waliyofanya sasa hizi wayakamilishe, ili mwisho wa siku ule uwanja ambao wameuandaa vizuri uanze kuwapa kile ambacho wanakitarajia. Wasitegemee tu kwa sababu FA imeondolewa basi waishie hapo. No. Kama wakuu wa wilaya zote walikuwa wameweka kambi pale, waendelee, project iishe, then wachane nayo.